Siku ya 30, siku ambayo iliwekwa miaka hiyo ya 96, 1996 na Baba mkumbukwa Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili kama siku maalum ya kuombea maisha ya wakfu. Tunapokutanika leo kwa wingi kabisa katika kanisa letu hili Mama Imakulata, na walikeni tuwe na mambo matatu yatakayotuongoza katika tafakuri yetu. La kwanza iwe ni shukrani, na la pili iwe ni kuomba uaminifu, na la tatu mwisho liwe ni kuomba tuendelee kukua katika umisionari. Ndugu zangu, napoalika tuwe watu wa shukrani, naomba tuige mfano huyo ambaye tumemsikia katika sehemu hii ya Injili kutoka katika kitabu cha Mwinjili Luka, Mzee Simeoni. Yeye mara baada ya kumpokea huyo Kristo wa Bwana ambaye alimsubiri, alimtegemea kwa hamu kabisa aje kama Mwokozi, kama ilivyokuwa imetabiriwa na hao akina Malaki, tuliomsikia na mtabiri huyo Bwana, huyo mpeleko atakayekuja, kina Isaya na manabii wengine wengi ambao walimtabiri huyo ambaye angelikuja kuja kulikomboa taifa la Israeli. Anapompokea tunasikia anamshukuru Mwenyezi Mungu. Anamshukuru ni kwa nini? Anamshukuru ni kwa sababu ameuona wokovu umefika, huo uliokuwa umetabiriwa. Anauona huo mwanga, kwanza wokovu huo, ukombozi ambao unakuja kwa mataifa yote, kwa watu wote. Na katika huyu mkombozi anayemchukua, anayemshika mikononi, anauona huo mwanga unakuja kuangazia watu wote, mataifa yote, na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sio yeye tu, hata huyo nabii wa kike tuliyemsikia tena baadaye, Ana, na yeye anafanya kitu hicho hicho. Yeye ambaye alikuwa anamsubiri vile vile huyo Mwokozi, mkombozi kama wengine, baadaye watatuambia alivyofanya. Lakini ninachotaka kusema hapa, na yeye alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipoletwa huyo Yesu mwana akisindikizwa na babaye na mamaye, na yeye akawa anaingia akaja hekalu, lakini yeye basi alikuwa nimebaki hapo. Tunaambiwa usiku kucha alikuwa akienda kule na kusali akisubiri siku ifike ya ukombozi huo. Bahati nzuri anakwenda kama kawaida yake, ndio siku hiyo ameleta huyo mkombozi. Anamtambuaje? Kwa vyote hilo jingine ambayo inabidi tulifikirie. Wote wawili hao kwa vyote wataongozwa na huyo nguvu Roho Mtakatifu. Kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu anakuja kumtambua huyo ambaye ni Mwokozi na si mwingine, ni huyo Yesu Kristo, huyo Kristo wa Bwana. Wote wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huo ukombozi unaowafikia. Na Ana baadaye tunaambiwa anaondoka kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo baada ya kukaa miaka yote hiyo akikesha usiku na mchana na kusali kwa vyote, akifunga, tunaambiwa na kusali na kufunga. Leo amempokea, anatoka anakwenda kuambia wengine, misionari, anakwenda kuambia wengine ambao nao walikuwa wanamsubiri huyo mkombozi. Ndugu Ndugu zangu, kama walivyofanya Simeoni ambaye baadaye atayaona yaliyo makuu zaidi hapa. Namuomba Mungu sio tu kumshukuru, anamwomba Mungu sasa amchukue, kwa sababu alishaambiwa na nguvu huyo Roho Mtakatifu kwamba asingeweza kuondoka hapa ulimwenguni kabla ya kumuona huyo Masia, huyo Kristo wa Bwana. Amemuona sasa, anamwomba Mungu, basi ndio mwisho, mpeleke huyo mtumishi wako, sababu ana furaha kubwa sana hiyo. Na najua kwa sababu gani haya ya hapa yanapita na hayana uwezo huo wa kuleta hiyo furaha kama atakavyokuja kuipata sasa, baada ya kuwa ameupata huo ukombozi, amepata huo wokovu kupitia kwa huyu ambaye ni mkombozi, ambaye ni mkombozi kabisa kabisa, na ndiye atamletea ukombozi, na ameuleta huo ukombozi, na atamfanya aje sasa kushiriki katika huo utukufu usio na mwisho, kama vile anavyoliombea taifa lake na kama vile anavyojua kwamba itakuwa ni hivyo atakuwa taifa la Israeli. Utukufu wanaokuja kuona unaotokana na huyu ambaye ameshuka ambaye ni mkombozi. Anamshukuru Mungu. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Simeoni pamoja na Ana kwa huo ukombozi Mungu wetu aliotuletea kupitia kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Na walikeni vile vile leo tuwashukuru hao ambao wametufanya hivi tulivyo, tukawa wawekwa wakfu. Kwa maneno mengine, tuwashukuru hao waanzilishi wa mashirika yetu ambao waliyaona hayo ya ukombozi ambayo yanakuja kupitia kwa huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye sasa amemkumbatia, na wanawaalika hao wengine wakiwapelekea hiyo furaha waje, ndio nyinyi wawekwa wakfu wa kike na wa kiume, njoni tumkumbatie huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Wanawaalika ni hao waanzilishi wetu, waanzilishi wa mashirika. Leo naomba tuchukue muda huu kuwashukuru kwa hicho kizuri sana walichokifanya, na baadaye hakikubaki kwao, bali wakatushirikisha na sisi tukawa ni wafuasi wao na wafuasi wa huyo mkombozi kama walivyomweka kwetu kwa karama hizo walizoziweka na wakazitangaza kwa utume huo ambao tunakuwa nao unaenda sasa baadaye, kama nilivyosema, kutupeleka kwenye umisionari, utumishi, kama alivyofanya yeye mtumishi mkubwa, kuhani mkuu tuliyoambiwa leo kutoka katika waraka huo kwa Waebrania, tukifuata nyayo zake. Basi tunawashukuru hao waanzilishi wetu. Sisi Tabora kama jimbo kuu tunawashukuru nyinyi ambao mko hapa. Naomba wana Tabora tuwapigie makofi hawa. Hawa wanauleta ukombozi kwetu. Wangeweza kupeleka kwingine huko, kwa sehemu nyingi ambako wanaweza kupeleka ukombozi huo walioleta hapa, lakini wakasema twende Tabora, jimbo kuu la Tabora, tukaifanye hiyo kazi, tukaupeleke huo utumishi wa utume tuliokabidhiwa kutoka kwa waanzilishi wetu ambao tumewashukuru, na twende sasa tukaupeleke huko kunakoitwa Tabora. Wakaomba, wakakubaliwa, wakaja hapa wakiwa na furaha kabisa, naamini na ari, na ndio ari hiyo inayowafanya wawepo mpaka leo. Wengine wamekuja ni miaka mingi, sitaki kuhesabu, kila mmoja anajua ni lini amefika hapa, na sisi inawezekana tunajua kabisa ni lini wamefika hapa, lakini sisi tunataka kusema asanteni sana kwa utumishi, kwa utume ambao mko mnaufanya hapa Tabora, iwe ni moja kwa moja mkiwa chini ya jimbo la kuu la Tabora au mnafanya shughuli nyingine, lakini mkiwa kwenye jimbo hili na mkiwa na wana jimbo hili na mkiwa chini ya usimamizi na maongozi ya uongozi wa jimbo hili. Kwa yote mnayoyafanya, kifupi niseme asanteni sana, na tunawaombea muweze kuendelea kuwa katika utume huo, mkiyafanya hayo ambayo mashirika yenu yamewatuma mkayafanye. Pamoja na kuwashukuru nyinyi kwa wote, tunawashukuru wale wote ambao wanashirikiana na nyinyi, kwa sababu nyinyi kama nyinyi mkiwa hapa mnakuja kufanya huo utume bila kuwa na ushirikiano mzuri pamoja na wale kwanza na hao mnaowahudumia, Alafu wale wengine ambao mnafanya kazi nao, sisi tupo hapa, kuna wachungaji, maaskofu, mapadi wapo, wako wengine viongozi waamini walei wapo na wao, pamoja na walei wenyewe waamini. Wasiposhirikiana na nyinyi, kazi zenu haziwezi zikaenda vizuri, utume wenu hauwezi ukafanyika vizuri. Kwa sababu hiyo, na wao tunasema asanteni sana nyinyi nyote ambao mnashirikiana pamoja na hawa waliokuja hapa, ambao wanatuhudumia na wanatutumikia na wanatuletea ukombozi. La pili, kama ilivyokuwa kwa huyo Simeoni na kwa huyo Ana, tunapenda leo tuombe tubaki tukiwa katika uaminifu wa hayo ambayo tunayafanya, lakini tukiongozwa daima na huyo Mungu Roho Mtakatifu ambaye atatuimarisha, na kwa baraka hizo tunazozipata tutaweza kubaki tukiwa waaminifu. Kwanza waaminifu katika hayo mashauri ya kiinjili ambayo tunaweka, nadhiri zetu tunazoziweka hizo, na sio nadhiri tu, bali huo utume wetu, karama zetu hizo kwanza tusizivuruge, utume wetu huo tusiuvuruge, tusianze kuubadilisha ukaenda kinyume kabisa, ukawa sasa haumleti huyo mkombozi ambaye Zakaria huyo Simeoni anampokea, ukombozi ambao anaupokea huyo Simeoni au ukombozi anaoona huyo Ana. Tubaki waaminifu katika yale ambayo ndiyo ya kwetu, ndiyo hulka yetu, ndiyo utume wetu, ndiyo shirika letu linatuambia tufanye haya. Na haya kwa wote itakuwa ni yale yanayotokana na chimbuka sasa na utume huo wa huyu ambaye anakuja kutukomboa, Kristo mwenyewe, ambaye tumemkumbatia na tunapenda kweli atuongoze na tuweze kuyafanya haya ambayo ni ya kukomboa. Na tutayafanya hayo tukiongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye hata tufanya tukosee. Kumbe tabaki tukialikwa tuwe waaminifu sasa wa kulala, tunakesha tu na kushinda, tunasali tukimwomba huyo Roho Mtakatifu aje atusukie na awe nasi, kama ilivyokuwa wakina Ana na Simeoni hao ambao hakusita kupenda waongozwe na huyo nguvu Roho Mtakatifu ili wabaki katika hilo lililo la ukweli, lile ambalo ndio litaleta ukombozi, litaleta furaha kwao isiyo na mwisho. Na kweli walipata hiyo furaha. Nasi tukabaki katika uaminifu huo wa haya ambayo tunapenda kuyafanya, ambayo tulipenda, tuliyachukua, tuyakumbatia tangu mwanzo mpaka mwisho, tukabaki waaminifu. Hakika tutabaki na furaha hiyo, na furaha yetu itakuwa ni furaha ya wengine hawa ambao tunawapelekea sasa hizo huduma na huo utumishi na huo utume ambao unakuja kuwakomboa. Uaminifu, tubaki tukiwa waaminifu katika hayo tuliyojifunga kuyafanya. Na mui mfano kwetu sisi ambao hatujajifunga zaidi tukajiwekea hayo mashauri ambayo ni zaidi, tukajiwekea hayo ambayo yanatufunga kwa namna hiyo ambayo ukiyakosea basi wewe hauko mmoja wa hao ambao wamejifunga kama wao. Uaminifu. Na mwisho tukawa watu wa shukrani na tukawa waaminifu katika huo utume wetu ambao tumeitiwa. Tunakwenda sasa kupeleka huo utume, kufanya hiyo kazi ambayo ndio imetufanya tuwe hapa, ndio itatupeleka hata kwenye maeneo mengine. Hiyo kazi au utume tufanye kwa mfano wa Kristo mwenyewe kama ulivyotangazwa kwetu leo na huyo mwandishi wa kitabu kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania. Huyo Kristo ambaye alijishusha umwisho huo, akaja akatufahamu, akatutambua, katika maana kwamba ni kujiondoa katika yale ambayo yanakufunga funga, uende sasa ukaingie katika hayo ambayo unaenda kuyafanya. Kristo alikuja kwetu akaachia hayo ambayo alikuwa ni ya utukufu, akaachia hayo ambayo alikuwa anampatia thamani ya pekee, akapende aje ashuke Achukue huu mwili wetu, aichukue hiyo damu yetu ambayo kwa si mambo rahisi, yatampitisha kwenye mateso, mateso ambayo atamweka baadaye kwenye msalaba, lakini baadaye ataupata huo utukufu. Ndugu zangu, mnapofanya huo utume wenu, hata kama mtakuwa na huko kubaki mkiwa waaminifu, yatakuja hayo makando kando, yatakuja hizo shida za kiulimwengu hapa, vitakuja hivyo vishawishi vya ulimwengu. Iweje? Tumtizame Kristo, tuone alifanyaje. Inabidi twende tukatumikie, twende tukaufanye huo utumishi wetu, tukafanye kazi hiyo tukiwa tayari kupambana mpaka mwisho. Maneno mengine, tutateseka, tuteseke pamoja na Kristo. Tutauvua utu wetu, yale ambayo tunayaona yanatufunga tuyaachie, na tuchukue ule umungu wa huyo Kristo mwenyewe ambaye amekuja naye, yeye ndio tumempokea tukamkumbatia kama Simeoni alivyompokea. Kwa maneno mengine, tuende na Kristo tu, tumpokee, tumkumbatie huyo mkombozi wetu na tuyafanye yale tukifuata nyayo zake. Tutumikie tukiwa tayari hata kuteseka, tukifuata mfano wa huyo kuhani mkuu kama anavyomsema huyo mwandishi kwa Waebrania, ambaye ameukamilisha huo ukombozi kwa njia hiyo ambayo haikuwa rahisi, ni njia ya mateso. Tuwe tayari kuupokea msalaba na kutembea na msalaba huo, na kwa msalaba huo tutaukomboa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.